Jitihada za kuzima ndoto na mpango wa Mungu kwa binadamu hazijaanza leo. Alianza nazo Farao kuua watoto wa kiume, kuzuia watoto wa kiume. Je, Waebrania hawakuendelea kuzaliwa na kuwepo? Huwezi kuzuia mpango wa Mungu kwa Watanzania. Tuliona kelele zinazofanyika, lakini ni jitihada za kukonyeza gizani. We are strong, we are here, we'll be there, na tutakuwa hapa. Tutazungumza kwa lugha ya kiungwana, lakini lugha watakayoielewa. Maandamano haya kama walivyosema CHADEMA, sisi tutaunga mkono kwa sababu ni maandamano ya Watanzania. Haya mambo ya watu, kuna watu wanaongea kwa sababu wana mdomo na huwezi kumzuia mtu kuongea, lakini watu wote wenye akili timamu wanakuja kuongea na sisi kwenye maandamano haya. Akisema inaondoa ukweli, sisi ni sehemu ya CHADEMA. Nieleze, katika ajenda zote hizi ni ajenda gani utaitenganisha na sauti ya Watanzania? Ni ajenda gani sauti ya Watanzania ni wewe, huyu na kila mmoja. Kwa hiyo ajenda hizi ni zetu wote. Sisi tunajisikia fahari kuwa hapa, wala sijisikia aibu. Ndio maana unaniona nimefika hapa na ninasubiri viongozi wa CHADEMA watatuongoza, kwa sababu sukari haichagui mtu, bei ya mafuta haichagui mtu, kikokotoo hakichagui mtu, ukandamizaji na nauli kubwa haichagui mtu, katiba mbovu haichagui mtu. Tuko hapa kwa maslahi ya Tanganyika, sio maslahi ya mtu mmoja mmoja. Ndio maana tunataka katiba mpya. Nchi hii ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ndio tukatoa Tanzania. Mimi nataka nikuulize, wewe umewahi kuliona bunge la Tanganyika? Umewahi kumuona rais wa Tanganyika? Ardhi ni mali ya muungano. Ardhi Zanzibar wana yao, Tanganyika wana yao. Anayesimamia ardhi ya Tanganyika ni nani? Leo hii unashuhudia Watanganyika wanafukuzwa kwenye ardhi zao, wanapewa wazungu na Waarabu. Ask yourself, ni kwa sababu hakuna bunge la Watanganyika linalozungumza maslahi ya Watanganyika. Kama ni vivutio vya utalii hata Zanzibar viko, tungependa tuone nao wakihamishwa. Kwa hiyo ni kwa sababu hatuna mtu wa kuongea lugha ya Watanganyika katika bunge letu. Ndio maana tunapotaka katiba mpya tuwe na serikali tatu. Wazanzibar wazungumze yao, Watanganyika wazungumze yao, tukutane kwenye muungano, kwenye bunge la muungano.
Kumalizia.
Labda Balika, hii ni haki na haijengi taswira, ni wajibu wao, wala asiwepo mtu wa kufikiri anatakiwa kushukuriwa.
Kabla hujamalizia.
Hata wangekataa tungeandamana. Haya ni maandamano ya amani, ni haki yetu ya kikatiba. Siwezi kukushukuru kwa kuchukua haki yangu. Wote walioko huko juu tumewaajiri sisi. Sisi sio watumwa wao.